Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza duniani kwa ujumla. Jambo la msingi ni kwamba sambamba katika kila video zetu, lakini pia kugusa alama ya kengele baada ya kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kutufollow Instagram ili uweze kujulishwa na kufahamishwa taarifa mbalimbali ambazo zinakujia hapa Hatua TV. Kuna baadhi ya taarifa ambazo zinaweza zikawa njema kwa mtu ambaye anakuchukia, lakini pia zinaweza zikawa mbaya sana pindi utakapozisikia zipo kwa mtu yule ambaye unampenda. Asilimia kubwa ya watu tunaowapenda huwa hatutamani kuona wakipitia changamoto ya aina yoyote ile, kwa sababu maumivu ambayo wanakuwa nayo ni makubwa kuliko hata wanasema ni vigumu hata kuelezeka wakati mwingine, kwa sababu wanakuwa katika wakati mgumu na changamoto za hapa na pale. Mwanadada Zuchu ambaye ni kipenzi cha watu wengi sana, na uzuri wa Zuchu ameshindwa kuchukiwa hata na wale ambao wako upande wa pili. Kuna baadhi ya watu ambao hata kama una uadui kiasi gani na WCB, lakini Zuchu amebahatika kuwa sehemu ya watu ambao anapendwa, ni kama nyota yake inang'aa sana hivi. Lakini kuna changamoto ambayo imetufikia hivi punde, la kama ya kweli itakuwa inadidimiza sana uwezo wake, na hii itakuwa inamuumiza kupita kawaida. Kuna taarifa ambayo inasemekana kwamba Zuchu yuko broke kifedha, kuna pesa ambazo hajalipwa na WCB, na hiki kimekuja kuleta maswali mazito sana kwamba amejikuta kwenye mazingira magumu sana kutokana na hali kubadilika ya kimaisha, lakini pia kutokana na ukweli kwamba fedha ambazo alitarajia kuziingiza kutokana na kazi yake hazijaingia ama hazijafika kwa wakati. Sasa hii imekuwaje na ni vipi mpaka imefikia hatua hii? Wengi tunafahamu kwamba mwanadada Zuchu alikuwa Afrika ya Kusini siku za hivi karibuni, ambako alienda kufanya mambo yake ya hapa na pale, ikiwemo pia kuweka meno yale ambayo wengi tunafahamu ni ya thamani kubwa kabisa, na yeye mwenyewe alituonyesha dhahiri kabisa moja kwa moja kwamba hicho ndicho alichokuwa ameendea na amekifanya kule. Lakini wakati wa kurejea tuliona amerudi na zawadi nyingi sana, ikiwemo zile zawadi ambazo alimpatia Mama Diamond Platnumz, na yeye alishare na sisi kuwa ni sehemu ya zawadi ambazo amepewa na mwanadada Zuchu. Sasa leo bwana, tumejulishwa kwamba kumbe kulikuwa na changamoto kubwa wakati wa utoaji na upokeaji wa zawadi hizo, kwa sababu inasemekana wakati anatua airport Zuchu alilazimika kuzuiwa kuingia na kuondoka na mizigo yake kwa kile kilichosemekana kwamba hakuilipia, yani hakumaliza kuilipia mizigo hiyo. Na hii imekuja kutushtua sana sana kulingana na jina la mwanadada Zuchu, lakini pia record label ambayo anaifanyia kazi, nikimaanisha Wasafi Classic Baby, ni moja kati ya record label kubwa kabisa zenye heshima kubwa hapa nchini Tanzania. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimetushtua ni hicho. Kwa mfano kuna hiki ujumbe ambacho alikiandika Mange Kimambi ambacho kimewashtua watu wengi sana na kuja kuwafahamisha kinachoendelea kwa upande wa Zuchu ambaye kiuhalisia ni kipenzi cha watu. Hapa mwishoni aliandika mambo mengi sana, lakini akasema kila msanii wa Wasafi akipata jina tu anasepa zake. Hiyo yote ni sababu ya mkataba mibovu ya ukandamizaji. Msanii atakayebaki hapo labda ni Zuchu tu, naye hiyo ni kwa sababu ya didi ya Diamond tu, lakini siku akiacha kupewa dash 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 hiyo, huyo naye hakai Wasafi hata kidogo, ataondoka. Maana juzi tu airport alishindwa hata kulipia ushuru, akaacha mabegi airport, hana hela. So hivyo si Rayvanny si Hamo, miaka yote waliokaa WCB maisha yao yalikuwa magumu kama ilivyo. Sasa hapa anakuja kutushtua kwamba ilifikia hatua kumbe Zuchu alilazimika kuacha mizigo yake airport ili iweze kulipiwa ndipo achukue. Ina maana tunafahamu ukiingiza mizigo yoyote ile kutoka nje ya nchi inakulazimu kulipia kiwango cha fedha pale inapoingia airport. Iko wazi, ni utaratibu wa kila siku na unajulikana vema kabisa kwa kila mtu ambaye anakuwa anafuatilia ama anajua mambo haya. Iko wazi kabisa kwamba ni lazima kuwe na kiwango cha fedha ambacho unatakiwa kukilipia ama mtu anatakiwa kukilipia ili aweze kuingiza mizigo. Lakini Zuchu ni mwanadada ambaye anafanya vizuri zaidi saizi na nyimbo zake mbili, Fire pamoja na Jaro. Na Jaro tayari ameshaachia video yake, inaendelea kufanya vizuri, na kwa mujibu wa picha zinazoonekana zile inaonyesha hii video ama hii nyimbo ilitengenezwa tangu mwaka jana, kwa sababu kuna baadhi ya picha ambazo alishare na sisi Zuchu kwenye hiyo zinaonekana kwenye hiyo video ya Jaro. Hizo picha alishare na sisi kuanzia mwaka jana na zilionekana. So huenda ni maandalizi kama tunavyosema kwamba wasanii, ubora wa msanii ni kuwa na stock kubwa zaidi ya muziki ndani, na Zuchu ni miongoni mwa watu ambao huenda walikuwa na stoko hiyo kubwa kabisa. Sasa sambamba na hilo, lakini pia anatarajia kuperform tarehe 13 Agosti mwaka 2022 na atakuwa na perform live United Kingdoms katika eneo linaloitwa Escape Venue Northampton Town. Hii itakuwa ni Northampton ambako ndiko atakako Northampton ambako atafanya hiyo show. Sasa taarifa inavyosomeka inasomeka kama ifuatavyo kuhusiana na show hiyo ambayo imesema description inaonyesha hivi kwamba Tanzanian singer Zuchu will be performing in Northampton Escape Venue. Anasema ni Five Health Center ambayo ni mtaa huu ambao unatajwa na Northampton NJ Lodge. Hapa ni eneo ambako show hiyo itafanyika, kwamba ni maeneo ya Northampton Escape Venue. Lakini pia anasema tiketi yako unaweza ukaisecure mapema kabisa now before they sell out. Anasema seats will be available for early bird and standard ticket holders on the first come basis. Kwa maana ya maelezo zaidi ya namna ambavyo mtu anatakiwa kuwahi kupata tiketi zako, kwamba viti vitahifadhiwa na kutunzwa kutokana na namna ambavyo watu watakavyowahi kupiga ama kuweka oda zao wakati wa kutengeneza ama wakati wa shughuli nzima ya show ambayo Zuchu na yeye atashiriki. Na hii imesema Anza Entertainment and the Bongo DJs present African Night ambayo itakuwa ni tarehe 13 na itakuwa ni Saturday ya Agosti 2022, ambayo itakuwa na Zuchu ataperform live in the United Kingdom huko ambako inasema itakuwa inasapotiwa na music by DJ Rich D na DJ Kolo ambao wote hao watakuwa hapo Escape Venue. So hii ni show ambayo nadhani kutakuwa na wasanii tofauti tofauti kutoka Afrika, kwa sababu nasema ni Africa Night ambayo hii itakuwa ni Bongo Night, lakini pia Zuchu with DJs. Kwa hiyo ni show ambayo inaambatana na ma DJs tofauti tofauti, nayo itafanyika huko UK. So hii ni show ambayo Zuchu anatarajiwa kuifanya katika mwezi ujao wa 8 tarehe 13. Kama ulikuwa ufahamu, ifahamu hiyo. Maoni yako ni nini? Unazungumziaje maisha haya ya wasanii wakiwa katika record label? Tuliona Country Boy naye ameondoka, aliondoka Konde Gang kwa madai ya kwamba kutoridhishwa na aina ya mfumo, na amejifunza vitu vingi, anahitaji kusimama mwenyewe. Vivyo hivyo kwa Rayvanny, tunamuona Harmonize naye alikuwa ni moja kati ya watu ambao walifanya hivyo. Maoni yako ni muhimu zaidi. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, turn on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV iko nawe popote pale ulipo.